Pwani ya Kenya ambapo mamia ya waathiriwa wa dini ya kufunga hadi kufa ya Paul Mackenzie kule Shakahola huenda wakazikwa kwenye msitu wa Shakahola baada ya mpasuaji mkuu wa serikali Johansen Oduor kushindwa kutambua miili hiyo kwa njia ya kisayansi, yani DNA. Mpasuaji huyo alidokeza uwezekano wa miili hiyo isiyojulikana kuzikwa ndani ya msitu katika makaburi yaliyowekwa alama. Itarahisisha kutambua chembe za DNA na miili hiyo ambazo zimewekwa kwa jumla. Mwanahabari wetu Frida Okachi anaarifu kwa kina.
Wakati wa kuanza awamu ya tano ya uchunguzi wa miili ya waathiriwa, kati ya miili 453 iliyohifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, ni miili 34 ambayo ilitambuliwa vyema na kukabidhiwa jamaa kwa ajili ya mazishi na kuacha miili 419 ambayo mchakato wa utambuzi bado unaendelea.
When a body is skeletonized, it's very, very difficult to know the cause of death because we don't see things, see is skeletons. So we didn't see any injuries in the bone, which can also help us.
Hata hivyo, 6 kati ya 24 iliyokotwa wakati wa awamu ya tano ya ufukuaji ilichunguzwa, lakini sababu za vifo hazikuweza kujulikana kutokana na kuharibika zaidi. Daktari Oduor alisema miili hiyo ilikuwa ya watoto kutokana na mifupa iliyopatikana.
The level of deterioration of the samples, decomposition, all that, they had to take to even run some samples several times to be able to come up with the profiles.
Oduor, ambaye aliandamana na mkurugenzi wa mauaji ya kiholela, alitoa wito kwa jamaa za waathiriwa wa ajali ya Shakahola kutembelea maabara yoyote ya serikali ili kuchukuliwa kwa sampuli zao za DNA.
Not many relatives are willing to come and be part of the process. So they promise that they are still continuing with the process, and within time they'll be able to give us more results.
Frida.